Eh?
Shida ilikuwa nini?
Meneja nayo maelezo yuko wapi?
Mimi hapa Meneja anakuuliza, mimi hapa meneja naongea.
Meneja?
Ueleze wewe.
Huyu naongea sasa. Mimi niliambiwa apeleke utupie pale.
Usiku nikasikia jasi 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 jasi, toka kuta watu wamejaa, toka nikashikwa. Baada ya kushikwa na mimi nikakalishwa chini kwamba huyu mimi nilimtuma kinyesi atupe kule nje. Sasa mpaka sasa sijajua jambo sijui kilichonifanya mpaka sasa nilipo hapa, wakati kitendo cha kitenda mimi kweli tukio hata hadi tukio hata sielewi akatenda nani, sababu hata mfumo sielewi.
Vijana wawili walifika pale ofisini, walikuwa ni kama wateja. Bado wateja walikuwa kama wanazozana wao kwa wao. Baada ya kuzozana, tukio lifika katika ugomvi, wauliza shida ni nini. Katika huo ugomvi kaonekana kama mmoja ni mkorofi, kabidi nimtoe nje. Kumtoa mmoja nje na mwenzie akatoka nje. Baada ya kutoka nje kusimama mmoja getini, kumbe alikuwa ameshika mavi akawa amerusha pale kwenye vyombo vya muziki. Akawa amekimbia. Kaanza kukimbizana naye tukaenda tukamkamata. Kumkamata baada ya kumhoji akamwambia, bwana, haya kweli yale ni mavi, aje nituma ni mwenzangu kwamba niende nikarushe pale.
Kwa mtazamo anavyoonekana bado hali yake yawezekana ana maumivu makali yanavyoonekana, mpaka amekimbizwa zahanati ya kitongoji cha Itungi kwa ajili ya huduma ya kwanza. Yule aliyepelekwa zahanati ambaye ndio amekamatwa anarusha kinyesi kile, kwa maelezo yake nilivyoambiwa kwamba amesema kwamba yeye alitumwa na huyu fundi umeme. Sasa siwezi nikajua nia, sababu na malengo yao ni nini. Wananchi waache kujichukulia sheria mkononi.